Sana. Mimi kwa majina naitwa The Second ama bodaboda ya Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto.
Na utoe sauti bwana.
Ningependa kusema ya kwamba nimesikia kilio ya Wakenya, hasa sisi kama watu wa youth tunalia hakuna kazi Kenya hii.
Ndio nimepotea nikiongea. Ah, kumbe unajua.
Mimi nataka niseme kuna kazi. Tujiulize kwa nini sisi tunalia hakuna kazi na watu wanatoka kule Burundi wanakuja hapa wanauza kahawa. Na hawa watu wakitoka ikifika jioni wakirudi kwao wako na unga na familia yao inakuwa nakula. Sasa kazi, tusifikirie ati lazima tukue kwa payroll ndio ikue kazi. There is this thing called conducive working environment. Rais, hapa Kenya tuko na amani, na hiyo ndio maana tunapata all foreigners, Masudanese, Ethiopians wanakuja hapa Kenya kufanya biashara, na hiyo ndio Kenya ambaye tunataka na Mheshimiwa Rais wetu anataka. Sasa watu wasiseme ati rais hatushughuliki kikazi. Hakuna, fanya kazi. Ndio maana rais alisema kazi ni kazi, kumaanisha hata mimi kama mtu wa bodaboda nishikilie hiyo kazi yangu. Tusikuwe watu wa kukaa eti rais hajanipea kazi. Sisi wa Kenya tuko milioni mingi, hatuwezi ajiriwa sisi wote kazini. Lazima kila mtu ajitume. Kazi ni kazi, ikuwe unafanya makanga, ikuwe bodaboda, ikuwe wa taksi, tushirikiane tujenge taifa yetu ya Kenya.
Amen. Ah,
Ya mwisho, tumeona rais wetu ameweka mstari ya mbele kuempower youth kwa hii nchi.
ah, ah. Youth ngapi?
Tumeona pale kule Western, tumeona rais mwenyewe amepanga kuanzia tarehe 26 mpaka tarehe 30 watu watakuwa kule, wanayouth watakuwa wanacheza mpira pale, na rais amealika kila mtu.
Ameandika nani kijana?
Sisi vile tuko hapa tujitokeze kwa wingi, tuende tusherekee kule.
Ati anaenda kufanya nini?
Na, rais anaenda ana empower vijana, watu wanaenda kucheza, wenye wataongoza wanaenda kupewa 3 million.
Sasa
Hiyo si ni kuempower?
nikuulize.
Niulize.
Mimi last month but one nilikuwa na kikombe nyumbani na vijana walikuwa wanacheza.
Yes. Yes. Yes.
Kuonyesha pia mimi nimeemploy vijana nyumbani.
Umewa empower, sijasema umeemploy, umeempower. Na hiyo yako hatukuona, ni ukweli.
Wewe ndio hukuona peke yako.
Hebu uko na evidence, hebu tuonyeshe. Hatujaona, lakini ya rais wetu tumeona iko kwa mtandao, iko kwa peji yake, na rais ametushikilia sisi kama watu wa Kenya, tumpe nafasi afanye kazi yake.
Wacha aendelee.
Saa hizi kila mtu anafurahia mahali rais anapeleka nchi, na Kenya imekuwa namba 29 out of 195. Tupigie rais makofi tafadhali.
Inamaanisha mheshimiwa.
Okanga, pigia rais makofi kwa leo peke yake.
Pigie Raila si
Order, order, order.
Asante.
Inamaanisha rais wetu ako na maoni mazuri ya kuinua uchumi ya Kenya.
Yes. Kabisa.
Ah.
Why not?
Ah.
Tulikuwa na changamoto mingi lakini tumedeal na 50%.
uchumi inainuliwa na mpira. Uchumi inainuliwa na mpira.
Yenye imebaki ni 50%.
Uchumi inainuliwa na mpira.
Wewe sahi, wewe wakati ulikuwa unakuja hapa tumekula na wewe pale, unga tumenunua ngapi?
Okay, asante, asante, asante.
Si ni 100 na ilikuwa 230.
Tumekula wapi?
Si tumekula na wewe pale juu.
Tumekula wapi?
Okay, honorable. Pati mtu wa Azimio.
Asante, wacha nikaribishe Okanga.
Azimio.
Lakini.